Vipenzi vyangu mpo? Haya jamani, weekend ndio hiyo inayoyoma, weekend nzuri kabisa. Jamani, kwanza kabisa naombeni uniandikie hapo comment hapo chini. Weekend yako ya leo kwanza imeendaje? La kwanza. La pili, niambie kama umetoka, ulienda outing, umetoka na mtoko gani, umevaa vazi la aina gani? Naombeni ni comment hapo chini. Sasa kama wewe hautafuatilia TZ Fashion mpendwa, aise unakosa mambo mazuri sana, kwa sababu hapa tunafundishana, hapa tunajua mambo mazuri sana. Yaani tunajifunza na pia tunajua jinsi gani ya kuweza kupangilia rangi za mwili yetu, rangi gani ambayo itakupendeza. Yaani ukikosa TZ Fashion mpendwa, umekosa mambo mazuri mazuri mno. Haya, niambie hapo chini weekend yako imeendaje, na je, Jumatatu ya kesho utatoka na vazi gani? Ni comment hapo chini mpendwa wangu, vazi gani ambalo litakuvutia siku ya kesho, siku ya Jumatatu yako kabisa. Na kesho tunaanza ukurasa mpya, na kesho jamani, mambo ni yako moto moto, yani kesho ni vitu hot hot hot. Usiache kufuatilia TZ Fashion mpendwa. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii mpendwa wangu, na kuomba bonyeza hayo maandishi yako chini ya hii video yameandikwa subscribe, ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Kama wewe ni mjanja, kama wewe ni designer, unataka kuvaa kupendeza, jamani fuatilia TZ Fashion. TZ Fashion sisi kila siku tuna upload video ya mishono mizuri ya kisasa. Na ndio maana nataka kujua Jumapili yako umetoka na mtoko gani? Kama wale ambao wametoka, umetoka na mtoko gani mpendwa? Niandikie hapo comment. Mavazi yako mengi sana, nahitaji comment. Nilitoka na dera, tujue kama ulitoka na dera. Nilitoka na jumpsuit, nilitoka na gauni zuri la kitenge au la kitambaa. Nahitaji comment hapo chini, Jumapili yako ya leo umetoka na vazi la aina gani? Haya, na wale ambao wako nyumbani niambie Jumatatu yako ya kesho, kwa wale ambao wanaenda ofisini jamani. Jumatatu yako ya kesho unaenda kazini ukiwa na mtoko gani? Ukiwa umevaa nguo ya aina gani? Maana sio tu unatoka ukiwa umevaa tu, lakini unatakiwa pia kujua kupangilia mavazi mazuri ambayo utaweza kuvaa siku ya Jumatatu hadi Jumamosi, kwa wale ambao wanaenda kazini mpaka Jumamosi. Je, kazini unavaa nguo za aina gani? Sasa kama unataka kujua hivi vitu vyote hivyo, kutaka kujua kazini unaenda na mtoko gani, unatokea weekend na mtoko gani, fuatilia TZ Fashion. Usiache kucomment, usiache kulike, usiache kushare. Kwa video nzuri zaidi nahitaji comment zenu, nahitaji like zenu hapo chini ili tuweze kwenda pamoja, tuweze kwenda sambamba. Kama nilivyowaambieni katika video iliyopita, leo tutakuwa tunaweka ile mishono ambayo imebamba wiki nzima. Kwa hiyo katika wiki nzima kutoka Jumatatu hadi leo siku ya Jumapili ndio tunafunga wiki. Tumeandaa mishono ambayo imeweza kutrend ndani ya wiki nzima. Kwa hiyo video hii pia tutaona ile mishono ambayo imeweza kutrend ndani ya wiki nzima. Mishono gani imetrend ndani ya wiki nzima, vitambaa gani vimependwa, vimevutia sana watu, vitambaa gani ambavyo vimepata komenti nyingi, vyote utaweza kujionea katika video hii. Twende moja kwa moja tuangalie hiyo mishono ambayo imeweza kutrend ndani ya wiki nzima. Na pia vile vile kuna aina ya mshono kama huu hapo tunauona. Jamani, huo mshono ni new huyo. Huo mshono ni mzuri na mshono ndio umetoka huo. Huo mshono unaweza kuvaa ofisini, hautajalisha kokote kule. Unaweza pia kuvaa aina ya mshono kama huo. Kwa hiyo katika hiyo mishono miwili niloweka hapo, nataka uniandikie comment yako hapo. Iko ya rangi mbili. Nataka uniandikie umependa upi. Wa kitambaa umependa yule wa plain. Kwa hiyo ninataka hizo comment ili nijue Jumatatu ya kesho tuje na vitu vikiwa vitu vya moto. Kwa hiyo kesho nitaweka sana jumpsuit, nitaweka sana mishono ya vitambaa na vitenge. Kwa wale ambao wanataka mishono ya stara, nahitaji comment hapo chini. Unataka mshono wa stara, naombeni comment zenu hapo chini ili nijue mnataka mishono watu wako wangapi. Wakizidi 100 naweka mishono ya stara. Wakipungua 100 siweki mishono ya stara. Kwa hiyo nahitaji comment zenu nyingi sana kwa wale ambao wanataka mishono ya stara. Kwa wale ambao wanataka mishono ya vitenge ni hivyo hivyo. Comment au like. Umependa mshono wowote, like. Na pia jamani, hiyo ni mishono ya weekend.
Pia nimeweza kuiandaa. Kwa hiyo hii mishono mizuri sana ya weekend kama tunavyoiona hapo, unaweza kutoka katika weekend yako. Unajua weekend mtu anatakiwa kuvaa mambo mengi. Weekend anaweza kuvaa very simple kama hivyo, ukivaa tu jeans na top unakuwa unapendeza kwa wale ambao wanapenda raba. Kwa hiyo unaweza kuvaa kama hivyo na unatoka na unapendeza sana katika weekend yako. Kwa hiyo pia siku ya leo nimeweza kuandaa hiyo mishono ya weekend. Kwa hiyo weekend yako isiboe, weekend yako isipoe. Kwa hiyo nimeweza kukuandalia mishono hiyo hapo. Ni mishono mizuri sana na inapendeza, jeans na top. Yaani unakuwa umekaa kiswaga swaga fulani hivi, unakuwa unapendeza sana. Kama jamani nilivyoambieni. Na wiki ijayo kutakuwa na mishono mizuri sana. Yaani mishono konki. Kwa sababu hiyo wiki inayokuja jamani inakuja na mambo mazuri. Yaani inakuja na vitu vizuri sana. Yaani kama huja subscribe mpendwa, unapitwa. Yaani unapitwa na mambo mazuri sana. Kwa hiyo wewe kama hauja subscribe, subscribe. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele. Ukishamaliza kubonyeza tu alama ya kengele, mpendwa wangu, unachotakiwa kukifanya kinachofuata ni kuweza kulike hii video. Kwa like au pia unaweza kutoa maoni na ushauri. Asanteni sana kwa wale ambao wana comment, asanteni sana kwa wale ambao wana like, na pia asanteni sana kwa wale ambao wanatoa ushauri wao. Nimepata komenti nyingi za watu wanasema kwamba wanataka kuona design ya nguo mbele pamoja na nyuma. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka mishono hiyo ya mbele pamoja na nyuma, kwamba nyuma unaonekana vipi, mbele unaonekana vipi, tutaweka hapa. Wewe fuatilia mishono yote, fuatilia mishono yote. Umeupenda comment, hujaupenda comment hapo chini. Yaani huo uwanja hapo chini ni wa kwenu, ni wa kwenu nyie ambao mimi nawaletea video. Kwa hiyo mishono kama hiyo ya jumpsuit, mishono kama ya suti, yote ni mishono, ni mishono mizuri sana. Na mishono ya suti, asiwaambieni mtu jamani. Mishono ya suti ni mizuri sana ukiwa unaingia ofisini. Ukiwa umevaa suti jamani, unakuwa unapendeza sana sana sana. Kwa sababu unakuwa very smart. Na unapoingia kazini ukiwa na suti, kila mtu anaitamani, anatamani kuwa kama wewe. Asiwaambieni mtu jamani, mwanamke ni stara. Mwanamke ni kusmart. Yaani mwanamke ukiwa umevaa aina ya nguo kama hiyo ukiingia ofisini, I say, yani kila mtu lazima atakuuliza design, nani anakudesignia hizo nguo. Kwa hiyo wewe kama unataka design nzuri, fuatilia TZ Fashion. Ma designer, fuatilieni sana TZ Fashion, kwa sababu hapa unaenda kujifunza, hapa unaenda kujua aina mbalimbali ya vitambaa, jinsi gani ya kupangilia rangi za nguo, unaenda kujua jinsi gani ya kuweza kumdesignia mtu akavaa akapendeza, na pia unaweza ukapata any income ikaja kwako kwa sababu ya kuweza kudesign mishono mizuri. Kwa hiyo designer, usiangalie tu aina za mishono na ukapita. Unaweza kuwa kucomment, kujua unataka kujua aina mbalimbali, unataka kujifunza kudesign. Unaweza ukaandika comment yako hapo chini, nataka kujifunza aina ya kudesign. Mimi moja kwa moja nitaweza kujibu comment yako na kukuletea. Jamani, mimi sina la ziada zaidi ya kuambia ninawapenda sana. Endeleeni kufuatilia TZ Fashion kwa mishono mizuri zaidi ili tuweze kwenda pamoja. Tukutane katika next video inayokuja tujue tumewekewa mambo gani. Asanteni kusikiza, bye bye.